Karibu tena mpenzi mtazamaji, leo ni siku ya Ijumaa na ni masaa ya Sabato hapo unapotazama sasa. Karibu tujifunze pamoja neno la Mungu. Leo tuko kwenye pati ya mwisho, tunajifunza zaidi kuhusu huu wasaa wa utukufu ambao tumekuwa tukiutazama wiki hii. Basi tupate ombi kabla tujaanza. Nakushukuru wewe Mfalme kwa kutupatia wakati huu mwingine wa kujifunza. Endelea kusema nasi na sema kupitia sisi, kupitia neno lako, tuweze kujifunza yale ambayo imetupasa kujifunza na imekupendeza wewe tujifunze. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amina.
Amen.
Amina.
Kama Ndago, tusomee hiyo quotation hapo ya Tumaini la Vizazi Vyote.
Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 738. Pilato alitamani kumweka huru Yesu, lakini aliona kwamba asingeweza kufanya hivi, na bado akabaki na cheo chake na heshima. Badala ya kupoteza mamlaka yake ya kiulimwengu, aliamua kumtoa kafara mtu asiye na hatia. Ni wangapi ili kuepuka hasara au mateso kwa namna ile ile wanaotoa kafara kanuni? Wanaotoa kafara kanuni, dhamiri na wajibu vinaelekeza katika njia moja, na ubinafsi huelekeza katika njia nyingine. Mkondo huelekeza kwa nguvu katika mwelekeo mbaya, na yule anayefanya maridhiano na uovu anapeperushwa mbali kwenye giza nene la hatia. Yeah.
Tumekuwa tukiwaona, tumemwona Pilato na nadhani anafanana na wale watu pia waliokuwa wanalinda ile kaburi. Mimi naona ni hawa watu wawili ni makundi ambayo ni kundi moja tu, kwa sababu ni watu ambao tuseme mazingira ya majukumu na kazi yanawafanya yani yanawa compromise ile wakubaliane na uongo au wafanye mambo yani ili unajua ile mradi siku ipite na kazi iendelee, kwamba bado naipenda kazi yangu, naupenda mshahara wangu, hii nyumba nayokaa hapa naipenda, kwa hiyo unataka nifanyeje?
Wakubaliane na uongo. Hata kama najua ukweli.
Nitafanya. Mnataka nifanyeje? Nimsulubishe? Nitamsulubisha, namwekea na kibao kabisa, mtafurahi wenyewe. Kwamba mnataka nisemeje? Ameibiwa, nitasema na maisha yataendelea. Kwamba mwisho wa siku sasa tumekuwa tukiona hata leo hii kwamba watu ambao mwanzo walikuwa na misimamo mizuri inayoeleweka, wana dhamiri zao, tumeona wana yani hekima yao ambayo inawaongoza. Tumeona Pilato ni mtu mwenye hekima sana. Maana kama mtu ambaye ameweza kumsikiza, unajua yani namfananisha kama Nikodemo, kwamba amekaa naye, amemuuliza, akajibu, akaelewa. Yani huyu ni mtu ambaye kwa kweli ni mtu ambaye ana uelewa mkubwa na pia ni mtu mwenye hekima. Na hata hapo tunaona kwamba ana hekima kwa sababu aliona kabisa huyu mtu hana hatia na anajaribu kuwa convince watu wengine wamwachie. Basi mtazameni huyu mna uhakika kabisa ameiba, mna uhakika kabisa mmemuona labda amefanya nini uhalifu fulani, mmemuona. Yani sio kwamba nini, yani huenda hata alivyokuwa naiba usiku wewe unachungulia dirishani unaona huyu hapo ndo yeye anakimbia, yeye ndo anayekimbizwa, wewe ulimuona sura yake, lakini Yesu hujawahi kumuona. Basi hebu wafananishe hawa basi. Lakini yani tunaona yani alikuwa anatumia namna, yani ni mtu namuona sio wa kawaida, yani sio mtu tu wa kumchukulia hivi hivi, lakini tunaona makelele ya watu yanamzongazonga, yani hizi situations za majukumu zinamzongazonga kiasi kwamba inabidi afanye nini uamuzi ambao yani ni wa aibu. Yani fikiria hata baadaye hata alivyokuja kukaa akasema hivi wale watu, yani mimi nikakaa nikawasikiliza kabisa wale watu, nikamsulubisha mtu kweli kwa sababu tu alikuwa anapiga kelele. Unajua ni cha ajabu hata leo hii, hata wewe unayetazama, hata wenzangu hapa, unaweza ukafikiria yani kuna ile decision ambayo unasema kwa kweli hapa nilisukumwa tu.
Yeah.
Nilisukumwa, na inatukumba sana wengi hapa, na kiasi kwamba sasa tunakuwa tunamkosea Mungu kwa nafasi tulionayo na kwa uwezo ambao huenda tungefanya maamuzi ambayo yanampendeza Mungu.
Na unaweza kukumbuka swali la Pilato ambaye ndiye alikuwa na maamuzi mikononi mwake.
Yeah.
Anawauliza wale wamleta Yesu kwamba huyu anakosa gani? Umesikia wametaja kosa?
Hapana.
Wanasema asingekuwa mtenda mabaya huyu. Sasa hayo mabaya si wayataje?
Tusingemleta.
Unaona hiyo kitu eh?
Alafu anaambia basi mchukueni, sisi hatuna sheria ya kuua.
Yeah. Hatuna sheria ya kuua.
Alafu basi anaambia huyu basi mtu huyu hana hatia. Kwetu sisi tuna sheria. Tena inapatikana.
Kwamba hakuna hatia na ana maamuzi mikononi mwake, lakini bado anakosa ule ujasiri, ule msimamo wa kimamlaka wa kufanya maamuzi kama hamna sababu za kumshtaki. Ishieni hapo hapo. Ni cha muhimu sana hicho kwamba watu wanaweza kweli wakazingatia sana kibarua bila kujali wanamtenda dhambi Mungu, bila kujali wanapoteza uzima wa milele. Hakuwa na hatia na ni mwokozi huyu. Lakini anasema basi kwa sababu ili aendelee kubaki kwenye hicho kiti akafanya hivyo walivyokuwa wanataka.
Hebu tuingie pati ya pili. Unaweza kutusomea hiyo quotation ya pili hapo? Hiyo ya Kristo hakutoa uhai wake.
Kristo hakutoa uhai wake mpaka alipomaliza kazi aliyokuja kuifanya. Na pumzi yake iliyokuwa inatoka alisema imekwisha. Amerefera kitabu cha Yohana 19 fungu la 30. Alikuwa ameshinda vita. Mkono wake wa kuume na mkono wake mtakatifu ulikuwa umempatia ushindi. Kama mshindi alisimika bendera yake juu ya vilele vya milele. Je, hapakuwa na furaha miongoni mwa malaika? Mbingu zote zilishinda katika ushindi wa Mwokozi. Shetani alishindwa na alijua kwamba ufalme wake ulikuwa umepotea. Kwa malaika na malimwengu ambayo hayakuanguka kilio imekwisha kilikuwa na maana kubwa. Ilikuwa kwa ajili yao na kwetu sisi kwamba kazi kubwa ya ukombozi ilikuwa imetimizwa.
Yeah.
Wao pamoja na sisi tunashiriki matunda ya ushindi wa Kristo. Kitabu cha Tumaini kwa Vizazi Vyote ukurasa wa 758.
Amen.
Kwa hiyo ushindi tumepatiwa, tunaona hii ni saa ya utukufu kwa sababu dhambi imekwisha.
Yeah.
Yaani hapa haina tena sababu yoyote ya kuendelea kwa sababu utukufu wa Kristo umefunuka kwetu. Kwamba upendo wa Mungu tunauona, tunaona anatupenda kiasi gani kujitoa maisha yake, na pia yeye ndo kweli na kweli yenyewe tumeiona hapa.
Yeah.
Tuambie kaka Henry kitu kingine kuhusu hii imekwisha.
Naam. Ya, katika kipengele cha imekwisha, mambo yaliyotimia ni yalitimia mambo mengi kwa wakati ule. Na jambo kubwa lilikuwa ni kwamba ile Musa jangwani kule alipewa hema ya kukutania, akaambiwa ifanye kama hii niliyokuonyesha, ambayo ni ya wapi? Ni ya
Mbinguni.
Mbinguni.
mbinguni. Kivuli, atengeneze kivuli. Maana yake akatoa kopi ya hii ambayo ilikuwa wapi? Mbinguni. Maana yake kafara zote zilikuwa zinafanyika zote, mbuzi, si nini, ng'ombe na nini na kadhalika. Na ndio maana kulikuwa na siku ya Yom Kippur. Siku ya Yom Kippur ilikuwa ni siku ya utakaso ambao kuhani mkuu alikuwa anaingia patakatifu ya nini? Patakatifu.
Patakatifu
Patakatifu.
Na mbuzi alitolewa mbuzi wa Azazeli aliyekuwa anamwakilisha shetani, na mbuzi kwa ajili ya nini?
Ya Bwana.
ya Bwana
Kwa ajili ya Bwana ambaye alikuwa anamwakilisha Yesu Kristo. Maana yake kitendo cha Yesu Kristo kufa msalabani, maana yake katika siku hiyo yote huduma ya patakatifu ilikuwa imetimia katika utimilifu wake. Na ndio maana alikufa alasiri, ambapo ilikuwa ni wakati wa kuhani alipokuwa anaingia kwa wapi?
wa kutoa sadaka.
Kwenye kutoa sadaka.
Sadaka.
Na kabla kuhani kwenye zile taratibu za kawaida zilikuwa zinaendelea, kuhani alikuwa bado hajamchinja hata kondoo. Lakini Yesu anakufa wapi? Msalabani.
Msalabani
Msalabani.
Anasema imekwisha, anakufa msalabani, pazia la hekalu inafanyaje?
unapasuka.
Linapasuka.
Linapasuka.
Maana yake tayari kwamba huduma ya patakatifu duniani imekoma. Maana yake habari ya ukombozi imetimilika, kwamba sasa mwanadamu afanyeje?
Ameokolewa.
Ameokolewa. Maana yake watu wote wamefanyeje?
Amekombolewa.
Wameokolewa. Maana yake hiyo zoezi lote la kutoa makafara lilikuwa inafanyika na nini lilikuwa limefanyeje? Limesimama. Ikabaki tu ni kwa ajili ya Kristo peke yake ndipo mtu atakapoweza kufanyeje? Atakuwa ameokolewa. Ndio hicho ambacho alituonyesha miongoni mwa hicho, lakini haikuishia hapo. Na pia alituonyesha pia kwamba katika kuisha hapa na unabii nao umefanyeje?
Umekwisha, umetimia.
Umetimia.
Mambo ya unabii yafanyeje? Yametimilika.
Yametimilika.
Yeah, asante.
Asante sana kaka Mandago na kaka Henry. Utaondoka na ile swali kwamba je, wewe u mfalme? Je, Yesu ni mfalme? Katika hii somo la wiki hii la saa ya utukufu, uje na jibu lako kesho kanisani wakati tutakuwa tunafanya mjadala kidogo wa lesoni. Karibu sana kwenye kanisa la Sabato lolote lipo karibu na wewe. Kama upo Arusha, karibu hapa Sakina Getini, utaona kibao ambacho kinaelekezea kanisani kwetu. Karibu tujifunze mwongozo pamoja, tujifunze neno la Mungu. Zaidi ya hapo, uwe na Sabato njema, endelea kubarikiwa na endelea kuthibitika katika imani yako.
Amen.
Amina.
Kaka Mandago, hebu tufungie kwa ombi.
Tuombe. Baba mwema utupendaye, tunakushukuru tena kwa ukombozi huu ulioukamilisha kwa mkono wa Yesu Kristo. Tunapoahirisha kipindi hiki, wewe endelea kutuhudumia. Roho wako asikome kutushawishi na kutafsiri kweli hizi. Tulinde tena jioni ya leo, tubariki, tutunze na kutupatia usiku mwema kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.
Amina.